Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sakata hili bwana limekuwa ni refu sana na mimi sikutaka kuishia njiani. So nimeona tuendelee nalo mpaka hapa litakapoisha. Ni kuhusiana na mbishano, mjadala mzito ambao umeweza kuibuka hapa baada ya shabiki mmoja bwana kujitokeza kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi kudai kwamba ana habari ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto wamechafua hali ya hewa. Kuna shabiki mmoja akaja akasema kwamba ifike mahali Hamisa amwache Aziz Ki aenjoy na mzazi mwenzake Vanessa. Kwa sababu Hamisa alimuiba Aziz Ki kwa Vanessa hali ya kuwa Vanessa alikuwa na ujauzito. Sasa hivi Vanessa kashajifungua. Shabiki huyu anasema kwamba ifike mahali jamani, Hamisa amuache Aziz Ki aenjoy na mwanamke wake mzazi mwenzake Vanessa. Sasa hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema kwamba vunja bei, kwa sababu watu hapo wameanza kudai kwamba Hamisa sio tu mtu pekee ambaye ni mwizi wa waume za watu, mbona yeye pia anaibiwa? Wakaanza kusema kwamba Hamisa aliibiwa Majizo na Lulu, Hamisa aliibiwa Vunja Bei na Mheshimiwa Jokate. Sasa hapo watu wanaanza kusema kwamba huyu hapa anasema kwamba Hamisa okay, Vunja Bei aliongea wapi? Aziz Ki alisema wapi ni mchumba wa Hamisa? For your information, Jokate na Lulu wote, na kuna orodha ndefu tu watu wanatembea na baby daddy za watu, ila Hamisa anawauma sana because she is top above them. Ndio maana hamuishi kumtaja. Kuna yule ex-wife wa Haji Manara kamuiba Vunja Bei kwa Jokate, mnajifanya kama hamjui hilo. Ila anasema kila siku Hamisa Hamisa, shame on you. Huko mtaani kwenu wezi wa wanaume za watu kibao tu, pambaneni nao hao. Huyu hapa akaja akasema kwamba lini Vunja Bei alishaongea kuwa ana mwanamke public. Anasema hata huyo Jokate hajawahi kuthibitisha. Anasema top, kwa nini labda na akina Nandy wenye ndoa zao na manyumba ya kifahari. Anasema kwamba mtu tusiwaonee wivu kwa nini? Okay. Huyu akaja akasema kwamba lini Aziz Ki aliweka wazi kwamba anatoka na Hamisa. Anasema ndio nashangaa kwa nini hamumuonei wivu Nandy. Anasema kwamba huyo Nandy mwenyewe anamuonea wivu Hamisa kama ulikuwa haujui. Huyu akaja akasema bwana hebu achaneni na Hamisa bwana. Bwana Aziz Ki hakuna ushahidi kama wanatembea na Hamisa. Tafuteni pesa muache wivu. Kwa sababu kwamba hii hasira ulionayo ungeihamishia kwenye kujiendeleza kimaisha, ungekosa muda wa kumchukia mtu asiyekujua kama uko duniani. Maisha ya watu mitandaoni usiyachukulie personal sana. Unajiumiza bure bila faida yoyote. Chukulia positive, shida zao, mabaya yao, achana nayo. Anasema kwamba yatakupa stress tu za kujibishana na watu bure, wao wanaenjoy. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema nimekupenda bure. Wanajuaga sana kumsifia Hamisa, yaani makosa yake hawayaonagi kabisa. Hivi unajua maumivu ya ujauzito, na alokupa ujauzito yupo karibu na mwanamke mwingine kinyume na wewe. Anasema Hamisa anampenda, ila hapa amenikera, sisifiagi ujinga mimi. Anasema kwamba atafute chaka lake. Yakasema pia kwamba mwenye shida hapo ni mwanaume, ila siku zote mwanaume huwa aonekanage na makosa. Anajikuta mwanamke, tunajikuta wanawake sisi ndo tunakandamizana. Huyo Aziz Ki ni mshenzi. Kama alijua na mtu siangetulia na huyo mzazi mwenzake. Anasema kama sio malaya ni kitu gani? So huyu hapa anasema kwamba mwenye makosa hapo ni Aziz Ki na sio Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema nahisi baba hamtunzi mwanae, maybe anamtunza ila asha move on. Jamani, vitu vingine sio vya kufosi. Huyu akasema kwamba wabongo stori za uongo ndo mnazipenda, za ukweli kwa sababu kwamba hivyo huyo engineer angetoka na Hamisa, huyo Azizi angekuwepo hapo Yanga. Yani anaenjoy na hawala kwamba yani anaenjoy na hawala wa rais, huyo Hamisa asitoke kwa rais aende kwa mchezaji. Anasema kwamba hivi mbona mnapenda sana kuchukulia Hamisa kama mwanamke asiyekuwa na thamani?
Kwa sababu kwamba wewe unahisi baba hamtunzi mwanae. Amerudia comment huyo. Kwa sababu kwamba kama alitokea kwa Rick Ross akaenda kwa DJ wa Kitogo, why not from Rais to Azizi? Anasema tuna orodha ndefu sana tu, ila sio mahara pake hapa. Yakasema kwamba nisivamie komenti zako wewe kama nani, upo kwenye page yako? No. Anasema do you own any Instagram? No. Bwana Instagram wameweka comment section for which purpose? Anasema here you don't have choice. I'm afraid. Huyu akaja akasema kwamba akiwa kahaba unaibiwa, akiwa kahaba unaibiwa, unatumia sehemu zako za siri, it's her life. Anasema who are you again? Let me remind you, you are nobody. Kwa nini unaumia sana na mtu asiyekujua? Yaani mtu hajui kama unaishi duniani, unamjua undani wake, si ukichaa huo? Nyie ndio ving'ang'anizi nyie. Mtu humpendi achana naye, tuachie sisi tunaompenda. Nenda kafie mbele huko, pambana na shida zako. Next time learn to mind your own business. Hamisa tunaye na tunatamba naye. Anasema then umia toka muanze kumchafua, mmepata nini nyie? Akasema kwamba tafuta pesa wewe, acha makasiriko. Hamisa ana tofauti na Lulu, kamwiba Majizo pia. So mwacheni Hamisa wa watu jamani, babu we. Mume walioana lini? Zari yule Diamond Platnumz hataki hata kumuona pamoja na sajari zake zote. Anasema kwamba huyo Azizi hakuna anayemzuia, mnamuonea wivu tu dada wa watu, na sasa hivi lazima muwe na hasira sababu yuko vizuri. Suni tunazindua gorofa letu baharini. Nendeni mmeze Panadol na dawa za pressure, wengine mtalazwa. Halo.
Just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.